Huyu Katoo ndio anabebea Kasongo pesa. Ile pesa anatumia kuhonga Wakenya, yeye ndiye anabebea ya mfuko. Kwa hivyo kwa makosa ya Kasongo yote, Katoo ako ndani kwa sababu ndio mwenye kumpangia njama ya kuhangaisha Wakenya na kupora mali ya Wakenya. Wewe Katoo, hatuna shida na wewe. Shida yetu wewe ni mtu ya Kasongo. Na kama unatembea na Kasongo, tukifukuza Kasongo mtaenda nyumbani pamoja, kwa sababu Kasongo ni adui yetu. Harambee! Mimi naomba ya kwamba mnajua nyoka ni mbaya. Ukiua nyoka ukose kuua mayai utakuwa na shida, kwa sababu hiyo mayai itazaa tu nyoka ingine kidogo itakuja kuuza wewe, kuuma wewe. Kwa hivyo tumeamua, na mkikubali, watu ya Loitoktok, watu ya Kimana, watu ya Kajiado South, tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Tukifukuza nyoka, tukiua nyoka tuue pamoja na maya. Siku nimekosana na Kasongo, nilikosana na Kasongo kwa mambo matatu, na lazima niambie nyinyi. Nimwambie nisimwambie? Jambo la kwanza ilifanya mimi nipitane na Kasongo, aliamua kuua vijana wa Gen Z, akasema watekwe nyara, wapigwe risasi, wakufe. Wewe Kasongo na Soprano, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Nyinyi mumebeba damu ya Gen Z, wewe Kasongo na Soprano. Mambo ya pili ilifanya nikosana na Kasongo ni mambo ya uongo. Ananiambia kwenda anzisha barabara na anajua kuna pesa. Yeye anaanzisha barabara, akifika Nairobi Matinga imemfuata. Mambo ya tatu ilifanya nikosana na Kasongo ni kwa sababu ya wizi. Akaniambia tushikane tuibe mashamba ya Masai. Nikamwambia mimi si mwizi Kasongo, siwezi iba shamba ya Wamasai. Ameingia hapa Kajiado South, hakuna project hata moja ya serikali. Barabara kutoka Ilasit mpaka Taveta alijenga pande ya Taveta pahali yako shamba yake, pande hii hakuna barabara. Ni muongo si muongo?